Basi.
Ah. Vipi mama?
Ah, nipo baba. Na mkwe wangu.
Naona wenyewe mna enjoy.
Ah, kaka, si unajua mimi na wale vijana wangu tukiliamua letu.
Na ndio wale vijana kiboko sana, maanake wanafanya kazi na kupoteza ushahidi.
Wale vijana ni hatari. Hivi ngoja niulize, nani yule Tamari bado anaendelea kumsumbua?
Wewe huwezi kumwita mtu kama hauna umbea. Alafu wewe uongelee maisha, wewe maisha ya nini? Wakati mambo yako yote wewe kwa waganga. Na hata hao viruka njia wenzio mambo yenu mmeelekeza kwa waganga. Bwana, tusidanganyane hapa. Niambie ulikuwa unaongea nini na Hari?
Mimi nakwambia hawezi kukuua. Yaani huyo labda tu alikuwa amekuona upo karibu, akaamua tu kujiongelesha ongelesha ili tu akutishe, lakini hawezi kukuua. Niamini mimi, hawezi.
Suzi mamangu ana roho ya ajabu sana. Anaweza akafanya kitu chochote kile kwa wakati anaotaka.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
James, please. Usiondoke. Please.
Tamara, mimi najua umevurugwa na kila mtu kavurugwa kivyake, so please, sitaki tuvurugane zaidi tafadhali.
Don't go there, don't. Kwa sababu nikitaka sikuvurugi tu. Yaani nakuharibia mustakabali mzima wa maisha. And trust me, nobody atakaa kusikilize wala kukuamini tena. So don't.
Nimeshachoka kutishiwa Tamara.
Oh really?
Yeah.
You think I'm here kukutishia wewe? Kama unahisi nakutishia, well and good. Fine. But niko serious than ever. Very serious.
Okay, so can you tell me please ni nini hasa maana ya haya yote? Eh? Kwa sababu Tamara, ni mapenzi gani yanafikia hatua ya kutaka kudhuliana? Eh?
There is a thin line between love and hate, James. Mstari mdogo sana. Mdogo sana unaotenganisha mapenzi na chuki.
Tamara, okay, so niambie wewe unataka mimi nifanye nini?
Nataka unipende. Tutengeneze maisha mimi na wewe.
Nikuulize swali Tamara.
Uliza.
Uko tayari mimi niwe na wewe, alafu niwe na Suzi pamoja na Tiara pia? Kwa sababu Suzi nampenda sana, siwezi kumwacha. Lakini pia kuachana na Tiara ni kuhatarisha maisha yangu na mtu ambaye nitakuwa naye.
Kwa nini unapenda kuvuruga tu mambo, unapenda kuvuruga mood za watu?
Seriously? Well, no. I want you all by myself. Peke yangu, sitaki kushare na mtu. Nataka unipende mimi tu. Na ukiniamini, trust me. Haya yote, huu ugumu wote unaoona mbele yako si kitu kwetu. All you need is to love me. Love and trust. That's all I want.
Hari, mbona uko hivi mwanangu, na wakati ulipoondoka hapa ulikuwa sawa kabisa?
Mama, mimi simtaki Jasmine.
Mbona kulikoni?
Yaani mimi najiona kabisa ni kama najilazimisha tu.
Kwani amekufanya nini Jasmine jamani, eh?
Hajafanya chochote mama. Lakini naona ni kama sio haki kujifanya unampenda mtu wakati moyoni hayupo kabisa yani.
Kwani mliongea nini wewe na Jasmine?
Eti anataka kanitambulisha nyumbani kwao.
Kwa hiyo wewe ukabadilisha mawazo yako, eh? Na yeye unataka wamuoneje wazazi wake kule nyumbani kwao, au mimi nionekane vipi? Hari mwanangu. Hey. Yaani Hari, mimi sitaki nikuone tena na mwanamke mwingine hapa nyumbani kwangu. Kama unataka kuwa na mwanamke mwingine huko huko, lakini kwangu sitaki, nimechoka na aibu za mtaani mwanangu. Jasmine binti mzuri humtaki, eh? Sasa wewe unataka kuoa jini? Hari mwanangu, upe moyo wako nafasi nyingine. Acha moyo wako ufungamane na ukweli mpya, mapenzi mapya na mwanzo mpya.
Mama.
Sitaki unijibu, nataka moyo wako unijibu. Mwanangu, ukikosea kwenye hili hali, ujue utajilaumu. Tena utajilaumu sana baba, utakuja kuniambia mimi mama yako.
Vipi?
Safi, mambo
Poa tu.
nzima. Wow. Acha nikae hapo.
Za kazi?
Salama. Vipi wewe umeshindaje?
Salama tu.
Ah, wow. Naona unapata matunda. Mbona hauli matunda yenyewe sasa?
Nilikuwa nakula nikapitiwa usingizi. Hebu niambie, ulienda msibani?
Niliachia kazi nyingi kidogo, lakini ameenda mama na anko.
James, nikuulize swali.
Yeah.
Bado unahusiana na Susu?
No, hapana.
Tamari?
Tiara, au watu wasikukoroge kabisa.
Sio wasinikoroge. Wala mimi siwezi kukorogeka. James, nakuuliza tu ili nijue, kwa sababu najua wewe una maisha yako na ulikuwa na maisha yako kabla mimi.
Sikia, mimi sitoki na yoyote kati yao.
Sasa leo restaurant ulikutana nao, mlikuwa mnafanya nini?
Yaani James bado anaendelea kukutana na hao watu kwa siri?
Hapana mama, sio kweli.
James, mimi sijakuuliza ili ujitetee, ila nimekuambia tu ili ujue kama najua kila kitu.
Ni kweli James, lakini utakuwa umeniudhi sana.
Sasa usichokijua mama hapo ni kitu gani? Au unajisemesha tu hapa kwangu ili ujikoshe kwa sababu niko hapa? Najua unajua kila kitu na wewe pia.
Hapana Tiara. Yaani ungejua ndani ya moyo wangu mimi mapambano yangu kila siku ni kwamba wewe uje kuwa mke wa James.
Tuachane na hayo mambo. Ulienda kwenye msiba babangu?
James alituwakilisha.
James huyu? Aya jamani, mimi niko hapo nje.
Mimi nilishamwambia unaenda wewe nako msibani.
Tiara. Uko sawa? Tiara.
Hivi James, unaniuliza maswali ya nini? Unaniuliza maswali ili iweje? Eh? Ili kujua kama najua mambo yako?
Hivi unajua ni kwa nini watu hudanganya?
Uongo ni uongo tu James. Hata ukiuvisha nguo hauwezi kubadilika. Na mimi katika maisha yangu hakuna kitu ambacho sipendi kama mtu kunidanganya.
Lakini ungenijibu swali langu kwanza.
Ili iweje? Najua unachotaka kuniambia. Najua unataka kuniambia kwamba yani umenidanganya ili kulinda penzi langu mimi na wewe. Lakini hadi mama yako ananidanganya.
Okay, Tiara. I'm sorry. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Please. Sio vizuri kukaa nje, okay? Twende na ukapumzike, sawa? Please.
Karibu.
Asante Mr. Rando. Habari za majukumu?
Ya, nashukuru Mungu tunapambana bado.
Ndio, ndio.
Haya. Mary, mimi nimekuita hapa kwa kweli, ofisini hapa sasa hivi hapako sawa sawa. Kuna mambo mengi sana yamevurugika hapa.
Hakuna kinachoendelea, kila kitu kiko vurugu vurugu. Watu saiti huko wanalalamika, hapa ofisini kuna faili nimekuta zimerundikana hivi, hakuna kinachoendelea. Hivi shida ni nini hasa mpaka mambo yote yanatokea? Halafu isitoshe na siku mbili sasa sijamuona Suzi hapa ofisini. Amepatwa na shida gani?
Nimemfukuza.
Ala,
Ndio.
kwa nini umemfukuza?
Unajua kila kitu kina heshima zake na ngazi zake. Suzi anataka kunipanda kichwani kwa sababu tu ya mahusiano yangu ya kimapenzi mimi na wewe.
Lakini Irene, unapaswa kuwa mpole kwa sababu Suzi ana mambo mengi sasa kwenye kichwa chake yanamvuruga kabisa, kwa hajielewi ajikamate wapi wala hajui atajipata wapi. Kwanza haelewi kabisa, kwanza penzi lake yeye na James haliko salama, hajui kwamba linaenda kuishia wapi. Halafu cha pili vile vile nadhani bado hajaamini kabisa kitu nilichomwambia kuhusu mimi. Kwa hiyo huyu amechanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo kuwa mpole kwa mtoto.
Ndio mwambie awe na heshima.
Sasa naona unafika mbali, na inawezekana pia hata nilichomwambia kuhusu mimi hajaamini, ndio maana anachanganyikiwa zaidi.
Lando, mimi nishaamua, na ikiwezekana hata nyumbani atoke.
Ha. Unaona sasa ile unafika mbali, Suzi anahitaji upendo.
Mwambie awe na heshima kwanza.
Sawa, basi mimi ningekuomba wewe uachane na Suzi, mimi nitaongea naye.
Ya, nimeacha melala. Of course aliniuliza. But sikuwa na namna, ibidi nimwombe msamaha. Ya.
Kwa hiyo niona mimi muongo.
Hapana, msalaba wote nimeubeba mimi.
Yaani kwa tulipofikia mama, acha iwe tu.
Nini?
Si ndoa yangu mimi na Jasmine.
Yanatoka moyoni ama?
Yaani leo sina appointment na nyinyi. Kwa hiyo nimevurugwa kabisa, niacheni kabisa jamani.
Sasa dokta, wewe unapa muda wa maongezi. Wewe unajua inahusiana na nini? Je, kama ni kitu cha kumwokoa mtu?
Sasa jamani, si niwaambia leo sina maongezi na mtu jamani.
Lakini Dr. Mo, yaani wewe umevurugwa leo tu unasema hivi. Aya, mimi nilovurugwa miaka kadhaa nikoje?
Mna uhakika na maisha yenu?
Maisha yetu yapo kwa Mungu peke yake. Akituhitaji atachukua kwa muda wake.
Hata mimi naamini hivyo, na hiyo iko kwa kila mtu, ila sio mimi na nyinyi. Sisi maisha yetu yako mikononi mwa Biha.
Wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi. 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 Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi, na inakera. Halichagui